Nakuaje, karibu kwenye YouTube channel ya kwetu, tunajua na kupatianga story ambazo zina trend katika mitandao za kijamii na kupitia tu mtandao wake wa Twitter, former Prime Minister Raila Odinga ameweza kutoa statement ambayo pia imeweza tu kuzua reaction pale katika mitandao za kijamii kuhusiana tu na protest ambazo zimekuwa zikiendelea, na pia tu akimzuilia rais ama anaonekana akimdefend William Ruto katika hiyo post akisema kwamba watu waache kusema "Ruto must go" kwa sababu hakuna mahali Ruto anaelekea. Hii ndio kulingana na post yake ameweza kuandika akisema kwamba hata kama wanasema "Ruto must go", mwisho wa siku Ruto akiamua amechoka, basi Rigathi Gachagua ataweza kuchukulia na huenda labda ataweza kuimplement siasa mbaya, kitu ambacho Raila Odinga amesema watu waache kumshinikiza sana Ruto aweze kuondoka, na pia akaweza kutumia tu example akisema kwamba pia military wanaweza amua kuchukua na Kenya basi inaweza kuwa kama Sudan, kitu ambacho pia amechukua tu fursa kuweza kumtetea William Ruto akisema kwamba aweze kupatiwa nafasi aweze kufanya kazi yake kama rais wa Jamhuri ya Kenya, ambayo pia aliweza kuomba. Ukumbuke tu ni post ambao pia watu wengi sana wameweza kucomment ama kuweza kuzua reaction nyingi pale katika mtandao za kijamii wakisema Raila Odinga tayari ameshaikwa kwa mfuko ama tayari ni kana kwamba serikali ishamlipa kulingana tu na post ambao pia amepost akimdefend William Ruto. Kumbuke tu kuna issue nzima ya cabinet pia inangojewa na inasemekana pia ODM wameweza tu kuweza kupewa slots huko ndani na labda ndio maana Raila Odinga pia anamdefend William Ruto, na pia kuna issue nzima ya AU, anategemea William Ruto kuweza kumpigia campaign na labda tu mwisho wa siku ndio anamdefend sasa hivi. Kumbuke tu sio kitambo sana Raila Odinga last year alikuwa anamtaka William Ruto aweze kuresign, lakini sasa hivi inaonekana ni kana kwamba ameweza kubadilika na kuweza kuambia maGenZ waachane na William Ruto aweze kustay in power. Kumbuke sina tu story ambazo zina trend mitandaoni, una make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu.